Mimi nawaomba na ninazungumza hivyo kwa sababu najua kwamba NMB serikali tuna share zetu, na mwisho wa siku tunapata dividend, gawio. Kwa hiyo nazungumza hivyo na mimi ni serikali, na mimi nina gawio langu humo ndani ya NMB. Na niwashukuru sana NMB, mnatoa gawio jamani, napigeni makofi NMB jamani. Hiyo ni uchokozi. Ukifanya hivyo, mkiweka single digit loan kwa mtumishi wa serikali, hawa watumishi wangu hawa hawawezi kuondoka leo. Watumishi hao wengine wanapigwa sana, watu wanasuffocate mpaka visakosi humo vingine vinakuja kuwamaliza hawa walimu. Walimu wengine mpaka naomba niwaambie, na hili walimu, tabia hii isifanyike. Ninyi ni watu muhimu. Walimu wanaenda kukopa katika visakosi mpaka ATM kadi zao zinashikiliwa na SACCOS. ATM kadi ya NMB iko katika SACCOS. Mwalimu anatoa mpaka password yake ya nani. Ninyi walimu ndugu zangu, mmepata shida gani? Walimu oye! Yaani mpaka mtu unamkabidhi password. Password ni kitu cha kwako. Watu password mtu anacheza nayo. Ikifika tu mwisho wa mwezi anagonga anaingiza katika nani. Walimu wanadhalilika. Na hii naomba niombe iko kwa walimu tu. Ndio maana nimeambia kule mkuu wa mkoa wa Tabora kule Igunga, nimesikia kitu hicho. Nimemwagiza mkuu wa mkoa wa Mtwara ashughulikie jambo hilo. Walimu wengine mpaka mwalimu mmoja kule Mwanga alitaka kujinyonga kwa sababu mshahara yote huyo SACCOS sababu kila siku inamuongezea, anamwambia hapana, ilikuwa sio hivi, deni lako lilikuwa hivi. Walimu wenzangu, nyinyi wasomi, inakuwaje mnafika huko? Kula kwa urefu wa kamba yako, msilazimishe mambo. Kula kwa urefu wa kamba yako. Unakuja NMB unakopa, unaenda kwa SACCOS unakopa, unaenda SACCOS ya chama ya walimu unakopa. Kwa nini msiweke balance zenu vizuri? Bahati mbaya nasikitika, mwalimu anaenda katika SACCOS anakopa milioni 1, anatakiwa akisharudisha anarudi milioni 3. Anakopa milioni 1, lakini akisharudisha toto inakuwa milioni 3. Hilo ni jambo la aibu. Alafu hiyo milioni 3 ATM kadi inaenda katika SACCOS. Naomba NMB mfahamu, ATM kadi zenu nyingi ziko katika SACCOS. Mnatuma message kwa wateja kwamba hakikisha password yako ni siri yako. Huko password ziko kwa watu. Ikifika tarehe fulani anaangalia balance imeingia, ikishaingia anahamisha kule. Alafu yule mwalimu anaenda kuomba, bwana naomba nitoe mimi shilingi 50,000 tu. Anamwambia hii haitoshelezi. Hapo utatoa 20,000 tu. Kinachotokea hapo, maana yake athari yake ni mtu kudhalilishwa. Kwa hali hiyo, kuna mtu inawezekana akadhalilishwa na mwenye SACCOS. Inawezekana walimu wengine hatufahamu. Kwa hali hiyo, kwa sababu ATM yake iko kwa mtu wa SACCOS. Mtu wa SACCOS manake anadetermine nini anataka, na hilo ni jambo baya. Unaweza kukuta walimu wengine wanakuta, mbona huyu mwalimu mbona simuelewielewi? Kumbe huko nyuma ana madeni mengine. Na siku mbaya kuliko zote kama leo tarehe 22. Kwa sababu toka ianze serikali ya awamu ya 5 ya Dr. John Pombe Magufuli, tumesahau mambo ya zamani. Mambo ya zamani, mshahara unaenda una uhakika kwenda kuangalia mshahara tarehe 29, tarehe 30. Na siku zingine unakuta mpaka mnavuka tarehe 1. Na unaona kama mshahara umetoka. Ukienda katika ATM ukiangalia unasema baada kumbe mshahara umetoka. Toka Magufuli yaingie tumesahau mambo hayo. Mshahara tarehe 19, 20, mwisho kabisa 23.
Sasa naomba niwaambie, leo kuanzia leo tarehe 20 na ngapi? 22, watu vichwa vinauma. Maana ile siku ya mshahara wengine vichwa vinauma sababu wanajua kitu fulani kinakatwa, kitu kina, kwa hiyo stress zinamwanzia kichwani. Kwa hiyo mpaka ipige ile siku imekatwa kila kitu, afu anaanza tena upya. NMB naomba angalieni products zipi nitaendelea kuwafurahisha sana wateja wenu. Lengo langu ni nini? Kwa sababu nyinyi mna wateja wengi, endeleeni kuwa maintain hao wateja na kuwaongezea morali sana wateja. Kwa hiyo niwapongeze nyinyi walimu sana, kwanza kwa kuchapa kazi na kuwa na hizo nafasi. Wenzenu wengine wanazitamani sana. Juzi juzi tulitangaza nafasi za walimu pale. Ukiangalia applicants waliokuja huwezi kuamini. Kuna wengine wamemaliza mwaka 2010, leo hii ndio wanaomba walimu. Ina maana wewe kuna jamaa, kuna mahali alipokwenda. Sasa huko mambo yamevurugika, anataka kuja kuingia huko. Ndio maana ile idadi ya kwanza zaidi ya watu 91,000 waliomba walimu. 91,000 waliomba walimu. Kwa hiyo ina maana niwapongeze sana kwa nyie kuwa na hizo nafasi, lakini ni wasifu, mnachapa kazi vizuri. Nchi yetu sasa kielimu inasonga mbele. Hongereni sana. Katika hili walimu, tuendelee kudumisha upendo baina sisi na taasisi zetu. Kikubwa zaidi muendelee kumwombea mwalimu na rais wetu. Kazi rais wetu anafanya kubwa sana. Rais halali, naomba niombe. Rais halali hapati usingizi kwa ajili ya Watanzania. Ninapoambia hivyo halali, mimi ni msaidizi wake wa karibu. Msifikirie rais anatanua sana. Msifikirie rais anajidai sana. Msifikirie rais anakula pepo sana. Kama kuna marais kweli wengine wanakula pepo, lakini naomba niwaambie rais wa Tanzania halali. Rais wa Tanzania halali ni kwa sababu ya Watanzania. Hii yote naomba niwaambie, miradi hii yote inayofanyika, rais halali. Sisi wasaidizi wetu, wasaidizi wetu wa karibu ndio tunafahamu kwamba rais halali, na halali kwa ajili ya Watanzania. Na walimu wangu naomba niwaambie, rais yeye ametusahau. Hakuna. Rais ana maono makubwa sana kwa watumishi wa Tanzania. Rais halali. Tumuombee sana rais wetu. Kazi anayofanya ni kubwa. Ndio maana siku nilikuwa na balozi mmoja wakati tunaenda kuzindua ule uwanja wa ndege Terminal 3. Balozi mmoja akasema this is wonderful. Alishangaa ule uwanja wa ndege, lakini akasema, akawa ananiambia miradi, anasema yani anashangaa. Hiyo ndio kwamba rais anatumia muda wake mwingi sana halali kwa ajili ya Watanzania. Katika hili tuna kila sababu kumwombea rais wetu sana. Tumwombee rais wetu.